Na msikilizaji, hujambo popote ulipo na karibu tena kwenye kipindi Bewa Mseto, ikiwa pia ni juma ya kwanza kabisa kwa mwezi wa nane na tumeingia kwenye awamu ya pili. Tunasema Bewa Mseto, kwa kawaida Kiswahili kitukuzwe. Mie niite MC Abraham.
Niite Felista Karemi.
Clinton Nyamuya.
Ann Mwini.
Purity Mumbua.
Patrick. Joseph Gakere.
Doreen Mwangi.
Ndio wanarika ambao pia nimeweza kukutana na hao tu ambao pia tuko tu pamoja, tupo kuzidi kuchangizana na pia wazidi kunipa maoni yao, nanyi pia wasikilizaji ambao mnazidi kufuatilia kipindi pia mtazidi kutupa maoni tu yenyu tu kulingana na mada ambayo pia tunazidi kuzungumza. Waweza kujuza msikilizaji pale nje, tupo tunazungumzia leo nini?
Leo tunaongelelea self drive. Self drive ni kujielekeza ama msukumo wa ndani ama kufanya kitu bila kutegemea mtu yoyote akwambie fanya hii ama fanya ile jambo lingine.
Ndio hivyo kabisa. Tunapozungumza ile hali tuseme kwa mfano upande wa kujituma ama ile hali ya kujielekeza bila kupata mwelekeo mwingine ama kufanya kitu kwa maamuzi yako wewe mwenyewe, unafanya jambo bila kusukumwa. Je, mnadhani kwamba wanarika wenyewe wapo wanajisukuma ama wapo wanajituma?
Naam, kuna wenye wanajituma na pia kuna wale lazima wapatiwe hiyo pressure ndo waweze kufikia zile ndoto zenye wako nazo. So kuna wale wanarika wenye wanajituma na mostly utapata wenye wanajituma ni wale wenye wako na passion na kwa zile vitu zenye wanafanya. So kama uko na zile ndoto zako, kukuwa daktari, kukuwa mwalimu, unaenda una associate na hao watu wenye wanafanya the same thing ndo upate knowledge na pia ujaribu pia kujiboost kama mwenyewe.
Unamaanisha kwa mfano ikifika katika ile kiwango cha mtu kujituma, lazima pia unaweza ukaangalia upo unajituma na ujituma kwa kufanya lengo gani ama jambo gani, na je, mtu ambaye pengine anakupa msukumo fulani kufanya hilo jambo pia unajaribu kumuhusisha. Sijui wewe mwenyewe binafsi ni vipi unajituma?
Personally naweza sema nimejituma kwa sababu apart from ile course yenye nasomea pale university, kuna nataka kukuwa facilitator, like nikuwe nafunza hizi vitu about kama ni health, menstruation, mambo na social life, like how do you interact with the next person, vitu kaa hizo. And so in the process naweza sema nimejituma kwa sababu nimekuwa sana sana nikitafuta one of the good facilitators so far mwenye huwa na associate na my youths, na amekuwa akinipatia hizo skills na ananiambia kenye napaswa kufanya na kitu yenye sipaswi kufanya na what I can improve on. So naweza sema nimejituma in one way or another.
Wazo nzuri. Sijui Clinton hapa hivi, wewe unadhani kwamba mwanarika pale hivyo nje yupo anajituma?
Wakati unajituma, there is some things so that inside you ndio ukuwe na ile self drive. Kuna vitu unafaa uzingatie wewe mwenyewe. Ya kwanza ni trust. So do you think that inside wewe mwenyewe unajiamini? Do you trust yourself? So that ndio ukuwe that self drive. Unaweza jiamini hivi kwamba huwezi tegemea mtu mwingine ndio atimize lengo yenye ulikuwa unataka kufanya. So that's one of the things. Personally, lazima wewe mwenyewe ukuwe na ile trust. Second, are you reliable to yourself? Mi ndio nikuwe self driven, first niliweka trust in me. So that trust ndio nikaionyesha outside, ndio itoke nje, lazima nilijiamini, alafu ndio na wazazi wangu pia wakaniamini, ndio at least wakanisukuma, wakaniambia kwa saizi vile tunaona vile unaendelea ama vile unafanya mambo zako, I think unaweza jielekeza wewe mwenyewe. So I gained that trust from my parents. So first is trust, then I rely on myself, then there are other people that you should also rely on so that you can kuwa na ile msimamo yako mwenyewe.
Pia inadhihirisha tu wazi kwamba kijana ni kuzidi kujituma mwenyewe na unazidi kujielekeza, na katika kujielekeza pia wewe mwenyewe lazima ujiamini kwamba unaweza ukafanya jambo fulani ndiposa pia liweze kutendeka. Upande mwingine hapa, je, unadhani kwamba wanarika hapo nje ama mwanarika yupo anajituma?
Tuanze pale kwa wazazi, ndio mtu akuwe responsible ama achukue responsibility yake ama kuwa accountable kwa kitu amefanya. Niomba kuongezea ni that wazazi ndio wanafaa kwanza wakuwa wameweka zile mizizi. So ningerudi kwa wazazi, nipendekeze wazazi wakipatia watoto wao mawaidha ya kuchukua jukumu. Kama kuna vyombo juu ya meza, sitaogoja niambiwe nitoe, cause nakumbuka mama aliniambia ukiona vyombo juu ya meza ni vizuri kutoa, wageni wanaweza ingia, vitu kama hizo. So nitakumbuka in my future that vyombo hazifai kuwa juu ya meza. So it's for our parents kuweka ile responsibility ndani yetu, ndio Tukiendelea kugrow ndio tukue hiyo responsible.
Ndio hivyo pia natumai tu pia nazidi kurejelea tu upande wa kwamba wakati muda mwingi, wakati ambapo unamkuza mwanao, unapomkuza vivyo hivyo pia atazidi kukua katika hiyo hali. Ukimwelekeza kwenye maadili mema, pia hayo maadili pia hayatamtoka. Kakangu hapa hivi, wewe mwenyewe binafsi ni vipi upo unajituma?
Naam, ni wazo zuri kwa sababu mi kibinafsi na najituma. Hakuna ile wakati mzazi wangu ataketi chini aniambie fanya jambo hili na ni responsibility yangu kama mwanaume kwa nyumba ama kama kijana ama kama mwanafunzi kwa shule. So wakati mwingi huwa naamka mapema, asubuhi mchana hivi nafanya mambo yangu, then later na ji-involved with activities that will help my future goals. Sana sana most of the time unapata ukiamka asubuhi, unaomba, then activities zako yenye ulikuwa umepanga hiyo siku, una make sure zimekuwa fulfilled by the end of the day. Hata ile wakati mzazi atakuja jioni anaona kusema kweli kijana wangu anafanya vyema, sifai kuwa hapo nimwambie fanya hivi ama fanya jambo hili, ndio nikikuja by jioni nipate amefanya hivyo.
Yaani anajaribu kuzungumza tu upande wa ile hali ya kuzidi kujielekeza ama ile hali ya kuzidi wewe mwenyewe kukua na msimamo binafsi. Sijui upande mwingine hapa hivi, dada mwanarika hapo nje, je, unadhani kwamba yupo anajituma?
Kuna pia wale wengi ambao hawajitumi. Unapata kwamba mzazi amelea mtoto, yani anamuonesha like anamwambia kila saa ati umeamuka, fanya hivi, usiende, rudi hapa. Ama unapata kama nani kijana amekuwa mkubwa, bado anaishi na mzazi. Mzazi anamprovidea chakula, anamprovidea kila kitu. Huyu mtoto hatawahi jituma kwa sababu anajua mzazi amemprovidea everything kwa nyumba. So ile time akikuwa responsible ama apate familia yake, utapata huyu kijana hataweza kuprovidea familia kwa sababu anategemea wazazi wake ama anategemea mtu mwingine. So ningependa kupendekeza sana sana kwa wazazi, mtoto kujituma inaanzia nyumbani. Vile umezaa mtoto wako, umepata mtoto wako, unavyomlea, hapo ndio utaanza kumfunza hizi skills za akuwe self driven. Kama umemfunza anafaa kufanya kitu fulani, umwache yeye mwenyewe ajiambie afanye. Usikuwe hapo kila saa unamwambia fanya hii, fanya hii, maana hatakuwa na hiyo wazo ya kujiambia sijui nafaa ni mimi mwenyewe nafaa nijiambie, na hatakuwa responsible enough. Ndio unapata mtu anakuwa careless kwa maisha yake.
Wewe mwenyewe binafsi kuna vile unajituma, kwa maana wakati ambapo unazungumza kuhusu mwingine kujituma ama ile hali ya kujielekeza, lazima kuna ile hali yenyewe mwenyewe kama mwanarika pia ukuwe na ule msukumo fulani. Wewe unajisukuma vipi kuhakikisha kwamba ndoto zako zinatimia?
Kitu ya maana katika maisha yangu ni time. Kila wakati ama kila dakika kwa maisha yangu ni muhimu. Sana sana sahii wakati wa corona ambapo naona shule hatuko shule, tuko nyumbani. Una make sure umejioccupy na the right things. Like uko busy doing the right things at the right time. You are not idle hapo nje. Na kama pia imefika wakati wa kusaidia wazazi, unawasaidia wakati ufaao. Unajikeep busy, unaepuka na mambo ambayo yatakuweka kwa shida.
Ndio hivyo. Amezidi kuzungumzia upande wa muda. Muda mwingi huwa anasema nini? Kwamba kesho yako imo ndani ya leo yako. Ninapozungumza nisema kwamba kesho yako imo ndani ya leo yako. Kila ambacho unafanya kwa kila wakati ama kila muda itaashiria jinsi kesho yako itakuwa. Kwa hivyo itengeneze leo yako vyema ili uweze kufurahia maisha yako ya baadaye. Kakangu, mawazo yako. Je, unadhani wanarika wanajituma?
Either uwe mvulana ama msichana, in future utakuwa baba ya watu ama ya mtu, na kawe ni msichana utakuwa mama ya mtu, na kuna duties mingi na responsibilities mingi zinaanza kufuata. So kinaweza kuambia anza kujibuild juu utakuja kutegemewa in the future, na ndo ujibuild, usingoje kwamba ufanye kitu. Acha hiyo kuenda kitu ina kudrive juu unajua utakuja siku moja utegemewe. Kuna mtu atakuitisha bairo, kuna mtu atakuitisha pesa ya trip, pocket money. Ukikumbuka hizo zote kwa akili, kuna mtu atakuja kuitisha kitu, na ukikumbuka we ni mama, kuna watu utahitaji kuwalea mzuri. With all that in mind, kuwa responsible, jitume, Na kwa kila siku ukiwa kwa kitanda kabla ulale, jiulize nini ya maana umefanyia hiyo siku.
Natumai wewe msikilizaji umeweza kujifunza na pia unazidi kujifunza mambo mengi zaidi kutoka tu kwa wanarika ambao nipo nao hapa hivi. Wengine wanazidi kuzungumza kuhusu jinsi wenyewe wameweza kujituma wao binafsi na pia jinsi wanavyojielekeza katika hatua zao za siku. Upande mwingine hapa, je, unahisi kwamba kuna umuhimu wote ule wa kuzidi kujituma?
Ukiwa self driven, unakuwa responsible, unakuwa una account for everything that you do. Huwezi acha kama ni kwa nyumba, kwa mfano, huwezi acha kukiwa kuchafu ukijua we mwenyewe ndo unafaa kuwa ufanya jambo hilo. La pili pia unakuwa time conscious juu una account time yako, yani una plan everything cause uko self driven, unafaa kuachieve this at this particular time, so una make sure by the time hii time inafika nafaa kuwa nimesha achieve what kenye nime plan.
Kila kitu ambacho unafanya kwa wakati inaangazia pia jinsi akiba yako pengine ya kesho itakavyokuwa. Upande mwingine hapa, je, umuhimu wote kwa mfano wa kuzidi kujituma?
Self drive is the road to becoming self independent. Like I can say, for example, kama umeamua kujituma kwa sababu unajituma according to zile priorities zako zenye unaona ni vitu zitakusaidia, pia utaweza kukuwa more independent kwa sababu utakuwa accountable for the decisions that you make. So utapata, for example, si kila saa utakuwa unataka ati kama unataka pesa ya salon unaitisha mzazi, kama unataka kufanya nini unaitisha mzazi. Sometimes utakuwa independent, unajiona by the way hata mimi napaswa kujaribu hii style, naweza jitengeneza. Alafu pia self drive inasaidianga sana na communication. Like for example, venye unaongea na watu, unajua how you talk to someone or how you address yourself to people tells a lot about who you are. Unaona? So if you are self-driven, well self-driven I mean, inaonyesha like you will be able to communicate with people in a way that they will understand you and they will get the message that you are trying to pass to them. And from the message that you are giving them, they may try to change ama wajaribu kuadapt new lifestyles venye wako. Unaona, like they can look up to you. So self drive is something that is very important that will help you in your communication, in being independent, and also in being cautious about everything that you do.
Yaani ni ile hali ya wewe mwenyewe jinsi ya kujielekeza, maana kila wakati kwamba unajipanga kabla ya kupangwa. Unapopangwa na maisha, ewe mwanarika, utajikuta kwamba imekupanga mahali ambapo unajikuta kwamba upo unajutia. Kwa hivyo epuka kujutia maisha ya baadaye. Kakangu, na pia kuongezea.
Kwa kuongezea ni vyema ambao marafiki zangu wameongea na wakasema, lakini kuna mtu pale ama youth ako pale nyumbani anasema mi siko self driven, so what should I do ndo ni able kumanage kukuwa a self driven person? There are steps that unaweza follow ikitegemea na husia wako unataka nini kwa maisha yako. Moja ni identify your priorities and the goals that you need to set for them to be achieved. So kaa chini, panga mikakati yako apart from ile mzazi anakupatia kama responsibility yako, uwe kijana uwe msichana, ya kusema ka kuosha vyombo na nyumba na nini, kuwa na ingine other than that, meaning ni extra, do the extra mile that itakupropel ukue in a good way of achieving your goal. Another thing ni angalia mentor. Uko na mentor mgani kwa maisha yako nye ungesema ningetaka kuwa kama yule, na kitu kaa hiyo inakusukuma wakati unaamka na pia mambo yako unayofanya kila siku ili uweze kumfikia mtu kaa ule. So tips kaa hizi za kusaidia uwe a self-driven person.
Pia self drive ina kuenable ukuwe na ile growth. Simaanishi growth ya mwili but namaanisha growth ya akili na maarifa. Ukiwa self driven, you do a lot of research. Unafanyanga research nyingi sana about your goals, about your dreams na about new things unataka kuwa kulearn. Na pia naweza sema ukiangalia vizuri self driven people wanapatanga usaidizi kwa kutoka kwa watu wakubwa huku hivi nje kwa jamii. Because when jamii inaona huyu mtu, huyu mwanafunzi ni self driven, anafanyanga vitu akuwa responsible, jamii itakuja ikupush, ikusaidie kusoma, ikusaidie pia ile kupata elimu ile bora. So when you are self driven una grow, pia jamii yako inaweka ile uaminifu wao kwako. Inaona huyu mwanafunzi tukimsomesha ama tukimsaidia kufika mahali anataka kufika, ataweza pia kurudi ainue ile jamii yake.
Unaye pia kuzidi kuongezea upande mwingine hapa hivi, Clint.
Self drive ina create good relationships within the family. For example, your mom, kama for example when youth or when young Wenye uko hapo kwa familia, your mom haezi shinda kukwambia fanya hii, fanya hii if you are self driven. Babaka haezi shinda kukusukuma kwambie fanya hii, fanya hii. So self drive, na pia through that kama unafanya kitu inaeleweka kwa familia, mambo unafaa kuchota maji na umechota maji, so that means your mom haezi kuwa na shida na wewe. So by the end of the day ataona yenyewe kijana yetu ako responsible. To me imenisaidia cause I can say my parents, at times sikuwa naongea nao vizuri cause ile time walikuwa wananiambia fanya hii, fanya hii, so na feel ni kama wananichukia cause akiniambia fanya hii na nakwambia in that sauti ingine yenye ni kali kidogo. But wakati nianza kujirealize mimi mwenyewe, so nilipata tu our relationship with my mother, maybe sister and bro iko fiti.
Tumeweza kuleta wazo nzuri kabisa, ile hali ya kusema kujielewa. Mwanarika unapojielewa utafahamu ni nini ambacho unatakana kufanya na unatakana kufanya kwa wakati gani na unapaswa kufanya kwa kina nani. Kwa hivyo hapo umeweza kuzungumza vyema kabisa. Mwanarika uweza kujielewa na uweze kuwa na mwelekeo. Upande mwingine hapa hivi,
Kwangu mimi ningependa kusema kwa wanarika, unapofika hili point ya kusema unataka kufanya hivi, kama ni career, una suggest unataka kufanya hii course. Once umepata uko na hizo ma ideas, unafaa kuwa ukiexplore ndio, yani ukiwa unataka kuwa self driven, uexplore worldwide, ujue unafaa kupoa na hizi ma ideas ndio at least utakuwa self driven, utakuwa motivated. Once umepata hizo ideas from the elders, at least utakuwa una ile drive yako mwenyewe, self drive, utakuwa tu unajipush, hautaki kuambiwa hivi na msee, yani hungoji uambiwe na msee fanya hivi, we mwenyewe unajipeleka. So yani umejitegemea we mwenyewe in such a way that unakuwa example kwa other youth.
wazo nzuri hapa hivi. Kabla niende kwa upande mwingine, yepi ya kuongezea?
Self drive inakusaidia kumake connections. Like unaweza you build those connections with people, kwa sababu kama unataka kukuwa mwalimu itakusaidia pia uende uangalie ule mwalimu mwingine nini anafanyanga ama alifikiaje hapo. Pia kwa sababu kila mtu atakuwa interested na wewe juu tusha spot kama ni Purity, tumemspot, tunaona huyu msichana ni mzuri, tabia zake ziko hivi, ako self driven, ako independent. So watu wengi watakuwa interested na wewe na wataweza kukusaidia kukua. Unaona? So utapata other skills zenye maybe ulikuwa unakaa hivi unaona, ah, mimi tu kenye naweza fanya ni kusomea career. But sasa in the real sense watu watakusaidia you identify other things zenye huko unajua unaweza fanya. So self drive is something that is very important kwa sababu it will help you to build connections with the external world.
Je, unadhani kwamba ni nini kabisa inaweza ikafanya kwa mfano ile hali ya wanarika kutojituma? Kuna yule ambaye anaweza akahitaji kujituma, lakini anafika kwa kiwango fulani anajituma, lakini kuna kitu ambacho anapata kuzuiliwa mahali fulani. Mawazo yako?
Mambo ambayo yanafanya wanarika wengi to be hindered from self-drive, moja ni they lack resources. Sorry to say that. Na hii ni wakati sana sana kama passion yako ni kuwa mwenye amesomea taaluma fulani, unapata fees haziyuko, so huwezi enda shule kuachieve goal yako. So being drive to go to school day in day out when there is no fee, unapata una lose ile morality hadi unakaa mtaani nyumbani, hupendi kunini kuendelea na masomo yako.
Kitu ingine enye inahinder youths from being self-driven ni lack of support from the guardians ama parents. Unapata like for example, maybe nataka kufanya jambo fulani kwa chuo kikuu, yeye aseme hapana, usifanye hiyo, ati unapata hizi vitu mostly huwa zina happen kwa wazazi. Wewe umesoma unataka kufanya maybe kitu yenye unapenda, passion yako, maybe economics, anakwambia hapana, mimi kwa hii nyumba yangu nitaka madaktari, so kama ufanyi medicine ujipange. So hiyo itafanya like kuna mtu like utakuwa motivated kufanya. Utasema acha tu nifanye juu nafanyia mzazi wangu, but tena utakuwa motivated ati I'm doing this, this is what I love. Utakuwa unafanya ufanyie mzazi na utafanya passion yako yenye unapenda. So ningependa kuwahimiza wazazi, sana sana wazazi, tafadhali support your kids, support your children, let them do what they love, their passion, ndio ili waweze kusaidia watu wengine bado. Naam.
Ndio hivyo mawazo yake kakangu.
For me tunaongelea vitu zile zinahinder mavijana ama wanarika kukosa, wanakosa kuwa self driven sinsa. So for me maoni yangu ni hii, Kuwa una postpone vitu ni kitu moja itakuhinda, kwa sababu tuseme yenyewe leo ulikuwa umeweka targets. Sana sana mimi niweka targets zangu za kesho yake usiku nikilala. So like tuseme nasema kesho nguo naona zinaelekea kuisha, ndafua. Kesho nilikuwa nafikiria hivi na hivi, kwa nyumba niliona panahitaji repair fulani ndafanya, alafu maybe after hapo nikimbie shughuli fulani. Hiyo kesho ikifika, maybe rafiki yako anakwambia ni aje, nafika hivi Gikomba maybe kununua manguo, unaweza nipeleka, nitakulipia fare. So apata priorities zako za ulikuwa umeset pale jana na umepigiwa ukaambiwa kuna mahali unaenda, unasema ama acha ndafua tu kesho zitangoja. If you don't start something today, you'll never finish tomorrow. So itakuwa better uache kupostpone vitu kama unataka ukuwe self driven. Ukiset kitu unafanya, at least hata kama ulikuwa umeset 5 kufanya kesho, ukifanya tatu alafu hata uende hiyo Gikomba, at least umeanza hizo zingine mbili unazamalizia.
Wazo nzuri kwamba leo tamatisha leo na pia kesho wazia ya kesho na uelekeze jinsi kesho itakavyokuwa. Maoni yako?
Uvivu ama being lazy. Tutakubaliana that most of our youth ama most of us tukigrow tutakuanga na ile uvivu. Unasikia saa mimi nikianza kuwa self driven, hiyo responsibility yote, hiyo bidii yote nafaa niweke, nitaweka kweli? Unasikia ile uvivu, unasikia mimi sitaweza. Pia kuna ile kutojiamini. Unaona mimi kuamka asubuhi ni set alarm saa 11 nisome, ai hapana. Unaona ni kama hautaweza. Hiyo ni kitu mbaya sana, na immediately umeweka kwa akili that mimi sitaweza kufanya hii kitu, inamaanisha pia hautaweza kuachieve the dreams zako. So tuache uvivu, let us stop being lazy. Cause vitu tunaambiangwa na wazazi wetu na pia watu wakubwa, kama tunataka kuachieve kitu lazima tufanye nini? Lazima tuchoke. The same case in apply. If you want to be self-driven, is a must uchoke. Lazima ufanye research. Lazima ukuwe social na watu wenye, wale watu wenye lazima unaona watakusaidia. Unaona? So tusikue lazy. Alafu watu lazy, vile Biblia inasemanga, lazy people should not eat, si ndio? So youth ama sisi wanarika tusikue lazy, tukuwe ni ile bidii ya kutaka kuachieve kitu kwa maisha yetu, si kwa sisi binafsi na pia kwa ile jamii yetu. Tutaka kuona jamii yako kila siku ikiteseka, kila siku ikiomba msaada kutoka kwa watu. Tuweke bidii ndio tusaidie pia hawa watu wetu. Pia tujiamini. Kwa hii maisha ni kujiamini. Jiamini nitaamka hiyo saa 10 nisome. Jiamini nitafanya bidii ninunue hiyo gari, nijenge hiyo nyumba. Jiamini utakuwa mtu mkubwa kwa maisha yako, ndio ukuwe self driven kwa maisha.
Zidi kujiamini. Tunasema amen. Ndio hivyo kabisa hapo hivyo. Tunapozungumza, je, unaweza ukadhani kwa mfano kwa mwanarika upande mwingine, nini ambao kwa mfano inaweza ikamzuia ile hali? Kwa mfano yupo anajituma ndio, lakini unapata ile hali ya kuzidi kujituma, pengine matunda anakosa kuyaona ama kuna ugumu ule wa kuzidi kujituma.
Kwa mimi kuongezea, ndasema ni bad company. So unapata wakati huu umeamua wewe personally interest yako ni unataka kuwa daktari, lakini ukienda mabeshte wako wanakuambia enyewe bro, unataka kuwa daktari, daktari ni ya masosi. Wewe angalia unakaa for example kijiji, si ndio? Then dream yako unataka kuwa daktari, so mabeshte wako wanakuambia yenyewe hiyo haiwezi. From that unakuwa na ile discouragement, so internally unaona yenyewe siwezi fanya, siwezi kuwa daktari, lakini ungeji self drive, ungeamua wewe mwenyewe useme this is what I want, so mabeshte wako hawezi ku hinder from that. Lakini ukiamua uchukuliwe tu na upepo, uamue sawa, watu wenyewe siwezi, so itabidi tu umekuwa hivyo.
Ndio hivyo kabisa. Ewe mwanarika ambaye pia upo unanisikiza pale hivyo nje, pia unaweza ukazidi tu pia kunipa maoni yako. Je, akina nani ambao wapo wanakuzunguka? Ama ni marafiki wa aina gani ambao upo nao? Maana marafiki ambao upo nao wanaweza wakafanya ndoto yako itimie ama ndoto yako pia ikose kutimia. Zidi kusema nami. Dada yetu hapa, wazo lako.
As much as tunaongea about e self drive, wakati tunaangalia about the people that we relate with, it's good kama for example kama mimi ni economist, like it's good always think like an economist, act like an economist, associate with economist, si ndio? Si vizuri kama nafanya economics naenda natafuta maybe advice from an engineer, unaona hatupatani. What I'm trying to say, si ati usikuwe na marafiki, lakini ni vizuri kama we for example unataka kufanya jambo fulani, fuata hiyo line, fuata wenye wanafanya hiyo kitu. Usikuwe ni kama unataka kufollow two paths, kwa sababu wanasemanga hiyo ukifuata njia mbili moja itakatika, unakatikanga msamba, you won't get anywhere. So it's good kama for example we unaona Kama saizi venye kuna hii corona, unaona kuna hiyo something extra that you should do. Maybe unafanya a lot of research. Make sure una associate na watu wenye wanafanya research ndio mpatiane tips zenye zitasaidiana. Usikuwa unafanya research and then unaenda unatafuta watu wenye wanacheza ngoma, unaona hautasaidika. So it's good to keep up with your lane and follow your lane.
Ndio hivyo kabisa. Wakati ambapo pia tupo tunatamatisha, himizo lenyu kwa huyo mwanarika ambaye yupo anatusikiza, himizo lako kwa huyo mzazi ambaye yupo anatusikiza, maana muda mwingi wanarika wengi ama vijana wengi kuna wale ambao wako kwa karibu zaidi na wazazi wao. Himizo inaweza kuwa kwa mzazi, inaweza kuwa kwa mwanarika ama kwa ujumla, kulingana na maoni yako.
So kawe ni mzazi, kitu yenye ningependa kukuambia, usikuwe una supervise mtoto wako sana kila kitu. Masaa ingine mpe time, kuwa wetu kazi yako ni kuobserve and later at least unaweza mwambia kulingana na kile uliobserve. Kina maanisha ni acha kuwa ukiwa pale kwa nyumba, after mmekula enda unawe mkono. After umekula ondoa vitu kwa meza, as in unaambia saa mtoto kila kitu. Umemaliza kula hata ungoje afikirie. So mtoto itakuwa ashazoea, vile tu anaendelea kigrow, ni ule mtoto wa kungoja ambiwe afanye kitu. Utapata hadi akienda pale shule masaa ya prep anangoja mwalimu akuje ndo atoe kitabu asome. Si ule mtu wa kujiambia ni prep acha nisome, nimemaliza kuosha kukula acha nioshe sahani, si unaona? So kenza ambia wazazi pale nje, acheni kuwa mna supervise watoto closely. Kuwa unaongea kidogo, una observe sana alafu unamguide. Alafu kwa wanarika, ningependa kuwaambia kabla tulale, ache kuwa at least tunaangalia kile tumeaccomplish kwa siku, kenye si ati ni chores, vitu atika kuosha sijui vyombo, kuchota maji, hizo ni chores zako. But vile tuliambiwa na Patrick, zile extra things ze unafanya zenye hukuambiwa, zenye zako zina kubuild ama zina build mtu mwingine. Kuwa unaweka targets unafanya na at the end of the day unaangalia kenye umeaccomplish na una set targets za kesho ama za wiki, and then ujue in future utakuja kutegemewa na watoto wako watahitaji mtu responsible.
Ewe mzazi, kuwa mzazi ambaye pia unampa mwanao muda yeye mwenyewe kuzidi kujielekeza, alafu wakati ambao pia anazidi kujielekeza, nawe pia mwelekeze zaidi. Kakangu hapa, wazo lako.
Yangu tu ni a saying that inasema kesho yako inategemea leo yako. So kama mwanarika, mzazi na hata pia kwa ujumla, watu kwa ujumla, self-driven is the way to go. Kama we si mtu self-driven, you won't accomplish your things. Zinaweza kuja tu hivyo maybe kwa njia yenye haifai, but the right way na legal way ni kuwa self-driven and always make sure una achieve everything nye ime come through to yours.
Ndio hivyo kabisa. Upande mwingine,
Ningependa kuambia wanarika tuache kuchochana, cause most time unapatanga tunachochana ati tukiwa kwa group mnachochana au usikuwe self driven, so hiyo inakuhinda uache kukua self driven. So we jitolee, cause hujui huyu msee mwenye anakwambia "Ah, mi sifanyangi hivi", hujui kama ye mwenyewe huwa anafanya ama afanyangi. And mostly unapatanga mwenye anakwambia hafanyangi anafanyanga. So no, kama ile saying inasemanga umdhanie ndiye siye. So wanarika, we jimotivate we mwenyewe, jitolee, ujitegemee, usikubali kuambiwa na rafiki yako kitu ambacho mwenyewe hutaki kufanya.
wazo nzuri kwamba wewe ni wewe na utabaki kuwa wewe, na kama wewe ni wewe na utabaki kuwa wewe, kuwa na msimamo wako, kuwa na mwelekeo wako jinsi ambavyo inahitajika. Upande mwingine hapo tunapozidi kutamatisha,
Ningependa kuuliza mwanarika swali moja. Je, umechoka? Umechoka kukosana na mum kila siku kwa nyumba akikwambia chota maji? Umechoka kulala kila siku ukijiuliza mbona sijaifika hapa kwa maisha yangu ama mbona sijai achieve kitu kwa maisha yangu? Umechoka kila saa kuona marafiki zako akisonga na mbele na wewe bado uko mahali pamoja? Je, umechoka maisha ya shida? Umechoka na umaskini? Kama umechoka, then I believe utakuwa self driven. Utaamka hiyo mapema ufuate goals zako. Utatia bidii kwa maisha yako, uachieve kuwa daktari ama kuwa pilot ama anything that you want in this life. Utaamka uchote maji mapema before mom even akwambie, ndio jioni akikuja msikosane, ufurishe mom. So kama umechoka, then utakuwa self driven kwa maisha yako.
Je, umechoka? Mpigie makofi kwanza. Na natumai hapa hivi kila mmoja hajachoka, tunazidi kupambana siku baada ya siku. Msikilizaji, popote pale ulipo, kila wakati tunasema nini? Zidi kujituma, usije ukawa mtumwa. Ukiwa mtumwa utatumika vibaya zaidi. Niite MC Abraham.
Felista Karemi.
Clinton Nyamuya.
Ann Muini.
Mi ni wako Purity Mumbua.
Patrick Mutua.
Gakere Karanja.
Nami hapa Doreen Mwangi.
Ukijituma ipo siku.
Ndoto yako itatimia.